Karibu mpenzi, na leo nimekuletea mapishi mengine moto moto ya viazi karai au ukipenda bajia. Kwanza kabisa utashambua viazi vyako kama unavyoona na uvioshe vizuri na maji. Na baada ya hapo utakata viazi vyako kama utakavyoona kwenye video, ili viazi vya kuchemsha, si viazi vya slice. Kwa hiyo tutakata viazi vyetu kama mnavyoona kwenye video. Kiazi kimoja utakikata hivyo either mara 4 ama ukipenda mara 6 kiazi kimoja, itategemea na size ya kiazi. Na utakata viazi vyako hadi vyote viishe hiyo size kwa moja, ama pia itategemea na viazi na ukubwa na udogo wa kiazi. Na baada hapo utaosha viazi vyako, utaviingiza kwenye sufuria vizuri, utaweka chumvi kiasi, chumvi italingana pia na size ya viazi, alafu utaweka maji hadi yazibe hivyo viazi, maji yatokeze juu kiasi kama mnavyoona. Unaweza ongeza ili maji yazibe hivyo viazi. Na baada hapo utachemsha viazi vyako kwa takriban 5 to 5, takriban dakika 5 mpaka 10 hivi, ama pia itategemea na viazi. Vingine vinaiva mara moja na vingine vinachukua muda kuiva. Kwa hiyo pia itategemea na viazi. Na baada kama dakika kadhaa utafungua viazi vyako uviangalie ndio visivurujike. Unaweza tumia kijiko ama kisu kuangalia viazi vyako kama vimeiva. Kama vinabonyeka basi vimeiva. Na baada ya dakika 5 ama 10 hivi viazi vyako vitakuwa tayari, utavimwaga maji ili visivurujike zaidi. Na pia unaweza tumia maji baridi ili viazi vyako vikikaa visivurujike. Na kwa upande mwingine utaweka unga wako katika bakuli. Hapa tunatengeza unga wa viazi. Kwa hiyo utaongeza chumvi, utaweka na rangi. Ni vizuri zaidi ukiwa na unga wa bajia, si lazima uweke rangi, lakini kwa mimi sikuwa na unga wa bajia, kwa hiyo ilinibidi nitumie food color ambayo ilikuwa ya orange, but unaweza tumia egg yellow na yoyote ambayo unapenda. Na mimi huwa sipendi rangi sana iwe shouting, kwa hiyo niliweka tu size, ilikuwa kijiko nusu. Poleni. Na baada hapo make sure uhakikishe unga wako si laini sana na si maji maji sana wala si mzito sana, ndio viazi vyako. Ikiwa maji maji sana viazi vyako basi havitashika unga vizuri, na ukiwa mgumu sana ama ukiwa mzito sana viazi vyako vitakuwa vizito sana na itakuwa havitaiva vizuri yani. Kwa hiyo hapa pia make sure uhakikishe kuwa unga wako uko kama mnavyoona, si mzito sana na si mwembamba sana. Na baada hapo tutaweka kare yetu kwenye jiko hadi mafuta apate moto vizuri, na tutaanza kuchoma viazi vyetu. Kwa hiyo viazi vyetu vilikuwa vimepoa vizuri, utaanza kuchukua viazi vyako kuweka kwenye unga na kuchoma. Utachoma hadi umalize viazi vyako. Na kwa wale ambao ni wageni katika channel yangu, naomba msubscribe, na wale ambao ni msha subscribe to my channel, nawashukuru sana na nawapenda sana, muendelee kuangalia video zangu. Na katika hapo chini kuna kengele, ubonyeze hiyo kengele ndio nikipost video zangu nyingine uwe wa kwanza kuangalia, kutazama, kuziona. Na baada hapo viazi vitakuwa vimeiva upande wa kwanza, kwa hiyo utabadilisha upande mwingine pia ili viive vizuri, vikauke vizuri. Viazi vimekauka vizuri, hata mwenyewe pia utapenda venye viko. Kama unavyoona viazi vyako uhakikishe vimekauka vizuri, si viko ile kama havijaiva vizuri, unga haujaiva vizuri. Hakikisha unga wako unaiva vizuri. Yeah. Kama mnavyoona, moto usiwe mwingi sana na wala usiwe kidogo sana. Kwa wastani ndio viazi vyako viive vizuri. Na baada hapo viazi vyako vitakuwa tayari, utavitoa katika mafuta na uvichuje. Kama hii hicho kimwiko changu ni kinachuja direct mafuta. Kwa hiyo utavitoa kwenye mafuta na kuviweka pahali pengine popote ili vikauke mafuta. Na utarudia hii procedure ama hii step mpaka viazi vyako vyote viive. Kwa kweli hivi viazi ni tamu sana. Na katika unga, samanini sana, katika unga unaweza weka kitunguu saumu. Katika unga yenye tumetengeneza unaweza weka vitunguu saumu.
Itakuwa pia ni bora zaidi. Ama unaweza weka hata dania, pia itakuwa bora zaidi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Natumai mumeipenda na you're waiting for more videos from my channel. Shukran sana, thanks for watching. Na bila kusahau, viazi ni ukwaju. Asikuambie mtu, viazi ni ukwaju, ukwaju wenye pilipili. Kwa hiyo hata naona hiyo video imenifanya mpaka nadondoka mate, siwezi kuongea. Shukran sana, karibuni tena kwenye channel.